Mathalan, mtu mwenye ajui lugha ya Kiarabu anasema bwana, mimi nataka mnifundishe nahwi. Haiwezekani, kwa sababu haiwezekani usome nahwi, grameri ya Kiarabu, kabla na wewe haujajua kusema Kiarabu. Kumbe lazima kwanza ujifundishe kusema Kiarabu, alafu baadaye ukosoe lafdhi yako katika kunini Kiarabu. Falidhalika tunarudi tena tunakumbushia halaka hii inamfaa ni mtu ambaye anajua kusoma Qur'ani, lakini anataka sasa kusahihisha kisomo chake cha Qur'ani, au ajue ilmu ambayo itamsaidia kusahihisha kisomo chake cha Qur'ani. Hiyo ni hatua ya kwanza, au tambihi ya kwanza. Tambihi ya pili, ilmu ya tajwid ni ilmu ambayo ni ilmu ndogo katika elimu zote za sheria, kwa sababu masala zake zinahesabiliwa kwa vidole, unazimaliza na kwa imemalizika. Kwa hiyo hii ilmu kwa kuisoma kwa kuangalia ni ilmu iliyokuwa ndogo sana. Falidhalika haina usumbufu wowote pale unaposoma inaangalia, wala kufundisha tu sheria hichi ni hivi na sheria hichi ni hivi na sheria hichi ni hivi, lakini usumbufu wake unakuja wa hii ilmu katika kuitekeleza wakati unaposoma. Inahitaji kuuzoeza ulimi sana, inahitaji kuuzoeza ulimi sana. Ana Imam Ibn al-Jazari rahimahullah amesema, walaysa bainahu wa baina tarkihi illa riyadatu mri'in bifakihi, hakuna tofauti kati ya kuijua tajwidi na kuiacha isipokuwa ni kuuzoeza ulimi. Yani ukiuzoeza ulimi wako kwa unasema ra na usisemi ra, basi utakuwa unasoma kwa tajwid. Ukiuzoeza ulimi wako kusema kha na usisemi kha, basi unakuwa umesoma kwa tajwid. Basi ni hilo tu peke yake. Ukiuzoeza ulimi wako unapotamka sad usinyoshi midomo, ihdina sirata, ihdina sirata, ukauzoeza ulimi kama hili ni kosa, wabitali usome ihdina sirata, ihdina sirata, swadi inatoka bila kupeleka midomo mbele adi. Yani ni masala ya kufanya nini? Ya kuzoeza ulimi. Kumbe inabidi mtu ajue kwamba unaposoma tajwidi ya kuangalia usijipigi mkifua kwamba umeshakosoa kisomo. Kumbe kazi kubwa inabaki katika nini? Katika tatbiq, katika kujizoeza. Tayeb, swali linafika linajileta, tatbiq ni aje? Mtu hatua gani mtu anaichukua kufanya tatbiq? Masomo yote duniani, masomo yote duniani yenye tunajua hana, ni vigumu kusema yafanikishe tatbiqi kwa mwanafunzi 100 kwa 100 kwa wale ambao tunayajua. Yani masomo yote fasi yote tukisema na masomo ya tajwidi, kwa sababu tatbiq ya tajwid inahitaji muda mrefu sana. Inahitaji mtu mwenye anajua, inahitaji mtu mwenye anajua akupe muda mrefu sana, aikae pamoja na wewe, akusikilize unavyosoma, akusaidie katika kisomo chako. Falidhalika tunasema yule mtu ambaye iko na bahati, iko na ukaribu na mtu mwenye anajua tajwid, amsogele kwa sababu amsaidize kwa ili amsomee Qur'ani mara kwa mara ili amkosoe. Hichi kitu kinasaidia katika tatbiq, kupata mtu ambaye utamsomea mara kwa mara. Na umejua mara katika hali ya masomo ni vigumu, kwa sababu mara nyingi mwalimu yuko na wanafunzi wengi na hana uwezo wa kumsikiliza mmoja mmoja, itakuwa ni vigumu sana. Kwa ukiwa na mtu wa karibu yako mwanaweza kukusaidia, hilo jambo linakuwa ni lepesi sana. Sababu ukimkosa basi yani tumikisha njia nyingine, mfano kuwasikiliza sana katika simu, kusikiliza sana visomo vya mashehe ambao wanasoma kwa nini? Kwa kisomo kilichokuwa sahihi. Hilo jambo linaweza likakusaidia katika tatbiq, kwa sababu kuna watu mathalan tuliona kwa kumsikiliza sana Minshawi kisomo chake naye akaathirika na Minshawi, mwingine na alimsikiliza Sudais na kisomo chake kikaathirika na Sudais. Kumbe mathalan ukikosa mwalimu, sikiliza sana uje kusoma Qur'ani vizuri, kama mashekhe ambao wanakubalika ulimwenguni wakina Sheikh Minshawi, Sheikh Mahmud Khalil Al-Husari na wengineo katika wale ambao wanaosoma vizuri. Hicho kitu kitafanya nini? Kitakusaidia sana. Tayib, kuna mtu pia alipata bahati wakati alipoanza kusoma Qur'ani. Taban sisi yote kuna gisi namna tulianza kusoma Qur'ani, alianza kufundisha alif, akakufundisha na alhamdu na sura za chini, unakutana alikuwa ni mwalimu anasoma vizuri, ukaenda unaathirika na kile kisomo chake. Wakati unakuja kusoma tajwid unakuja kukutana kwamba we hauna makosa mengi. Kwa sababu gani? Mwenye alikuanzisha iko na athari nzuri, ukaathirika na kile kisomo chake. Na wengine tena bahati mbaya, mwenye alikuanzisha na athari mbovu, yani alikusomesha anabitobanga wazi, yani atofautishi ra na ra, anakupeleka hivyo hivyo. Kwa hiyo utakuja kupata shida sa unataka kutabika ahkamu tajwid. Lazima kila mtu Ajue nini? Ajue sehemu yake. Tayib, falidhalika kusema maneno makusudi yangu nini? Makusudi yangu kwamba mtu japokuwa anasoma hivi ahkamu za tajwid, ajue kwamba kuna haja ya kufanya nini baada ya kufanya projet sasa ya kusahihisha kisomo chake, atafute hiyo njia, apiganishe namna atavyofikia katika nini, katika itqani ya Qur'ani. Kwa nini? Kwa uwezo wake. Tayib, sisi hapa che tutaenda nacho salam mustawa wenye tutaenda nacho, tutaanza na hichi kitabu ambacho mnakiona hapa mbele yenu, na hichi kitabu ni kitabu cha nini? Ni kitabu ambacho kiko chini sana, kitabu cha mustawa wa chini. Tutasoma hizi ahkam. Baada ya kusoma hizi ahkam, tutasoma, tutakuwa na qiraa na mudhajia ndani ya somo, tutakuwa na qiraa na mudhajia cha kutabiki hizi ahkam katika Qur'ani. Yani tunapendelea eti tungekuwa tunaweza salam, tungekuwa tunaweza tukasoma mushafu mzima, ingelikuwa ni bora zaidi, lakini muda wetu ni mdogo, siku moja kwa siku, tena kasaa kamoja, fil haqiqa yani pako uzito zaidi sana. Falidhalika yani tutasoma kadiri na uwezo wetu, lakini mtu asitegemee tu hii juhudi. Yani hii ni juhudi fulani anayoichukua, alafu baadaye pembeni na yeye pia afanye juhudi zake zilizokuwa pembeni. Naam. Pako baadhi ya mambo yenye watu wengi wanadhania ni ndio hivyo, lakini sio hivyo. Huku kwetu watu wengi wanafikiri kwamba mwenye kujua kusoma kisomo sahihi ni ule mwenye anasoma Qur'ani yenye sauti nzuri, na hicho kitu arin ani siha, si sahihi hata kidogo. Hakuna uhusiano wa sauti nzuri na kujua kusoma Qur'ani. Hii ni fikra ambayo imekaa vichwa vya watu sana, hata katika misabaka watu wanatujambia Sheikh, ule kijana ni wa kwanza kabisa, mashaallah, gisa alivyosoma watu wote hapa kabisa, nini na nini, anamhukumia kwa sauti nzuri. Kwa hiyo unakutana huyo mtu hajui tofauti ya mada kubwa na mada ndogo, ghunna wala kutoghunna, nini na nini. Idhanani matatizo yamekwenda kwenye jamii kwa sababu walikosa madarasa kama haya, hawajui ahkam za tajwid. Zaidi ya hivyo, ili swali limefika mpaka kwa walimu. Maal asafi shadid, unakutana ni mwalimu wa halaka yuko na wanafunzi, lakini naye anadhani kwamba kujua kusoma Qur'ani ni kuwa na sauti nzuri na yani mwanafunzi kwake mwenye anajua yule mwenye sauti nzuri na yule mwenye anahifadhi vizuri akosei, anaona ndo mwanafunzi wake mkali sana. Baadhi ya walimu wako hivi. Kwa sababu gani? Kwa sababu subhanallah, maisha yake mazima alisoma Qur'ani, hakuna siku alimfundisha mathalan maddul lazim, maddul wajib, hajui vitu ni vitu gani wala vinaanzia wapi wala vinaishia wapi. Sawa? Unakutana huyu mwalimu anapoleta mwanafunzi wake kumusabaka, sawa, akasoma kwa sauti nzuri na hawakumgongea hata mara moja, lakini ikaonekana pointi zake ziko chini, anaanza kulaumu na kutoa maneno yaliyokuwa makali bila tabayun, bila kufanya tabayun. Kwa sababu gani? Yeye elimu yake inaishia pale pale, anajua masala ni sauti nzuri na nini na kutokusahau, yani kuwa na kuwa katika hifdhi. Hili pia ni tatizo, sawa. Lakini tatizo limekuja nini? Kwa sababu jamii yetu haikujihimiza na hii ilmu, haikujihimiza na hii ilmu, hata halakati za Qur'ani hii ilmu wajihimizi nayo. Kikubwa tu ni kumhifadhisha mtoto mwanzo mpaka mwisho, amehitimu kijana wetu. Tayib, mmempa kitu gani? Haya. Mimi sisemi hivi eti kwamba nakataa eti watu wa halakati za Qur'ani hakuna kazi wanayoifanya. Nakubali kama wanafanya kazi kubwa sana na ni watu wazima, lakini aidha kuna upungufu huko, lazima tuuseme kwa ajili ya takamu. Kazi wanayoifanya ni kubwa, lakini pia kukosa kwao tajwid au kuchagua kwao walimu bila kuwepo na kuangalia mwalimu mwenye anajua tajwid, ili jambo linafanya katika jamii panakuwa tasawur ambayo sio ya uhakika. Watu wanaifikiria Qur'ani, wanafikiria nini Qur'ani kinyume. Juzi tulikwenda msikitini na baadhi ya vijana, tunaingia msikitini hivi tumechelewa, ameanza salatul magharibi. Jamaa mmoja anatuswalisha, anaswalisha, anasoma hivi ya baada suratul Fatiha, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu ssalah. Sasa anavyosoma yani mushkila kutokusoma tajwid. Yani pale mtu anasikia Kiarabu, enyi ambao mlioamini msisogelee swala, msiji kuswali. Na wakati sio tunaingia kusali mwenyewe kwa anawasalisha watu nyuma, lakini hadiriki, haelewi. Umekwisha sikia kama pale panapita mtu anaweza kafiri kwamba hapa hakuna wasomi, hii nafasi hakuna wasomi, aje imamu anaweza kufanya kosa kama hili. Kwa kweli Waarabuni ukifanya vile wanakutoa muimamu hapo kazi moja kwa moja, tena unapita mbele ya watu. Lakini kwa huku kwetu wala hata hakuna hisia. Sawa, lakini pale sasa pakapita pale msomi ameswali pale nyuma, watu wamjui, akajifira sema hawa jamani wajinga, hawana wasomi. Kumbe wasomi wako, lakini nini, hakuna ile himma ya watu kwenda kusoma kuitafuta Kuitafuta ilmu na kadhalika na hivyo. Kadhalika vikao kama hivi vya ilmu inabidi watu wavichukulie kwa nguvu na wanufaike, na watu wasije tu kwa ajili ya wingi, darsa la tajwid na mimi nije, la, lakini uje utafaidika usintofaidika, naweza wala sintoweza, na baadaye mtu ayafanyie kazi ha? Baadaye mtu ayafanyie kazi, inakuwa ni kitu kilichokuwa bora zaidi. Hiyo ulikuwa ni utangulizi mdogo ambao niliutanguliza kwa sababu ya kuonesha umuhimu wa hii ilmu na kuonesha kwamba haja yetu kwa hii ilmu, lakini maal asafi shadid hata wasomi walimu wahusika wenyewe walimu wa Qur'ani hawaoni umuhimu na wanafunzi wao pia wanakuwa hawana nao. Tayib, falidhalika Mwenyezi Mungu atutilie tawfiq katika haya insha Allah na atuwezeshe. Tayib, tunaanza mwanzo wa kitabu. Anasema mtungaji wa kitabu muqaddimatun wa ta'rifatun, muqaddimatun wa ta'rifatun, yani utangulizi na taarifa. Muqaddimatun wa ta'rifatun, utangulizi maana yake utangulizi na kutaarifisha na kuitambulisha hii ilmu ni ilmu gani. Tayib, hichi kitabu uslubu wake ni uslubu wa swali na jibu. Anasema asin ni sual, ma taarifu tajwidi lughatan wa istilaha, ni ipi utambulizi wa tajwidi kilugha na kwa mapatano ya wanazuoni. Akasema at-tajwidu lughatan, ukisema neno tajwid kilugha, ili neno tunalifahamu kama at-tahsin, kupendezesha. Idhan tajwidun maana yake ni kupendezesha, kupendezesha kitu chochote kile ni tajwidun. Hii ni maana ya kilugha, lakini maana yenye sisi tunataka, anasema at-tajwidu istilahan, ama tajwidi kwa mapatano ya wanazuoni, istilahan, kwa mapatano ya wanazuoni, ilmun yu'rafu bihi, ni elimu. Ilmun ni elimu, yani tajwidi sio mambo ya mjini mjini. Yani kuna mtu anafikiria eti tajwidi ni ujanja wa mjini mjini. Ni ilmu, na tukisema ilmu ni masala ambayo yako kwenye vitabu yanaeleweka, ni masala ambayo yameandikwa kwenye vitabu. Ilmun ni elimu, yu'rafu bihi, inajulikana kwayo. Ilmun yu'rafu bihi ni ilmu tutajua kwayo. I'ta'u kulli harfin haqqahu, tutajua kwayo kuipa kila herufu haki yake, wa mustahaqahu, na kile inachokistahiki. Tusimame mpaka hapo. Anasema ni elimu ambayo inatufundisha tuipe kila herufu nini haki yake na kinachostahili. Ila kila herufu tunaipa vitu vingapi? Viwili. Kitu cha kwanza ni haki, kila herufu iko na haki, na pili, kila herufu iko na nini? Mustahaq, inachostahiki. Unaposoma kwenye Qur'ani, kila herufu unayopitia imma iko na haki au iko na mustahaq au iko na hivi vyote viwili, na lazima uvijue, na kuvijua kwako ndo nini? Tajwid. Yaani ilmu inatufundisha haki za herufu na wenye herufu vinastahiki. Wakisema haki ya herufu ni kitu ambacho kinabaki kwenye herufu, hakiwezi kikatoka iko sawa. Ukitaka useme ni sifa ambayo wakikwambia haki ya herufu, haqul harfi, haki ya herufu ni nini? Ni sifatul harfi, sifatul harfi allazima, ni sifa ya herufu ambayo inalazimika yetu, haiwezi ikatoka, au ni namna unaitamka herufu ambapo kutabaki nako hakutotoka. Wazi. Kwa mfano unapotamka herufu tuseme kama kafu yenye fatha. Hii kafu yenye fatha haki yake, katika haki yake ni watatuambia huko mbele tukisoma ni alistifala, alistifala kwamba sauti yake haijai ndani ya mdomo, na kwa lugha yenye tulizoea sisi kwamba sifa yake inakonda. Sawa, walidhalika wanatuambia tuisome ka. Ukija unaisoma ko, mwisho mfano ukisema ko tabarakalladhi, tabarakalladhi, ukisoma ko hapo umekosea, kwa sababu katika sifa zake ni nini? Istifala, lazima itoke ka na wala isitoki kwa. Na vile vile mfano ba, lazima itoke ba na isitoki ba. Ukija unasoma bara'atun min Allah, bara, tunakwambia ni kosa, lazima usome bara, sawa. Wakadhalika a, ukija unasoma a'udhu billahi ni kosa, lazima usome a'udhu billahi a. Kwa hiyo hii ni nini? Hii sifa ya kufunguka kinywa na sauti haijai ndani, au kwa lugha nyingine kukonda, tunaita istifala. Hii ni haki ya hizi herufi tulisema, ni haki ya kaf, ni haki ya ya ba ni haki ya hamza, kwa sababu fasi yote ile kafu ikija haiwezekani ije imenenepa. Piga ua, tembea urudi. Kafu popote pale itakuja Qur'ani, hakuna nafasi kwa kwambia inenepeshe, sema kwa, itakuja ni ka. Na vile vile ba, hakuna nafasi kwa kwambia nafasi moja, sema wa. Uko nasikia? Tayeb. Idhan hii ni sifa ya herufu ambayo inalazimika nayo katika sehemu yoyote ile. Tayeb. Lakini kuna sifa yenye inakuja katika wakati fulani na katika wakati fulani inajiondoa. Hii tunaita ni nini? Mustahab. Kwa mfano kama b inapokuwa na sukun, ba inapokuwa na sukun katika sifa zake ambazo sio lazima, hapo nakusudia as-sifatu ghairu lazima, sifa yenye sio ya lazima kila wakati, sio ya lazima kila wakati, inakuja kwenye wakati fulani na kwenye wakati fulani inaondoka. Kwa mfano kama tuseme b yenye iko na sukuni hapa katika sifa zake ni nini? Alqalqala. Tayib, hii b katika sifa zake ni qalqala, lakini qalqala inakuja wakati gani? Inapokuwa na sukun. Sukuni ikiondoka inarudi kwenye kawaida, haitakuwa tena na qalqala. Kwa hiyo hapa qalqala kwenye b ni mustahaq wakati inakuwa na sukuni. Au tazame mfano mwingine, tunaposoma bismillahir rahmanir rahim kwenye neno arrahim kwenye mushaf, hii mimi ya mwisho imeandikwa na haraka gani? Kasra. Lakini mimi sasa nitasoma, nikisimama nitasoma nitatia nini? Sukuni. Naambie hii sukuni hapa ni haki au ni mustahaq? Kwa sababu gani? Kwa sababu imekuja kwa ajili ya kusimama. Laiti kwamba nikiunganisha hii na ya huko mbele tatia kasra, tasoma bismillahir rahmanir rahim alhamdulillah. Sawa? Ila nikiendelesha nitatia kasra. Kwa hiyo lakini nimesoma natia sukuni. Kwa hiyo hii ni nini? Mustahaqa wa halumma jarra. Idhan sifa ambayo inakuwa kwenye herufu daima na milele haitoki humo, tunaita ni nini? Haki ya herufu. Sifa ambayo inakuja kwenye herufu wakati fulani na wakati fulani inaweza ikaondoka, tunaita ni nini? Mustahaq. Na tajwidi na kufundisha vyote viwili. Eti ilmun ni elimu, ujue kwamba sio maneno ya mjini. Yu'rafu bihi, tunajua kwa hiyo hii elimu. I'ta'u kulli harfin haqqah, kuipa kila herufu haki yake, wa mustahaqqah, na inachostahiki. Na umeshaelewa tofauti ya haki na kinachostahiki. Tayib, akasema huku kuipa herufu haki yake na kinachostahiki, tibqan, sawasawa na, au kama vile, tibqan, sawasawa na lima talaqahu almuslimun, iwe ni sawasawa na yale waliopokea Waislamu an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Anasema hizi haki za herufu na mustahaqi za herufu sio zenye sisi tumejitakia. Yani kuna mtu anafikiri anadhania labda bana ni mkazo wa mashehe wanakusudia au ni mkazo wa walimu wanasema. Anasema hapana, si mkazo wa walimu wala si mkazo wa mashehe, lakini tibiqan, yanaendana sawa sawa lima talaqahu almuslimun, na yale walioyapokea Waislam an rasulillahi sallallahu alayhi wasallama, kutoka kwa nani? Kutoka kwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Maana yake hizi hukumu za tajwidi tunaposema istifala, isti'la, nini na nini, yalipokelewa kwa nani? Kwa Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Lakini je, yalipokelewa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kimajina au kimatendo? Kimatendo, hapana kimajina. Yani mtu asija kwambia bana, lakini inaonyesha wakati wa Mtume kama walikuwa wanasoma qalqala, walikuwa wanasoma mustahaqahu na haqqahu, tunaambia hakuna hivyo vitu, lakini vilikuwa vinasomwa kimatendo, sawa. Na sisi tunasema bana, hakuna tofauti ya matendo na maneno, sawa. Yani mtu akija, lengo letu sote ni kufikia matendo, yani kuisoma Qur'ani sahihi, hata kama mtu hatajua ahkami ni qalqala wala nini, lakini lengo likubwa ni kujua kusoma. Falidhalika tajwid si bid'a katika bid'a za elimu, wa innama ni ilmu imepokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, kama vile vile hadith inapopokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na ndio maana ukiangalia vitabu vya hadithi ambavyo vinatubainishia hichi ni halali muislamu na hichi ni haramu muislamu, unakutana viko na asanid. Imamu al-Bukhari rahimahullah anasema mfano katika kitabu chake, hadathana fulani, alinieleza fulani.
Na yeye akasema alinieleza fulani, alinieleza fulani, mpaka kufika kwa sahaba, mpaka kufika kwa Mtume. Tafadhali anasema sallallahu alayhi wasallam. Tunasema hii ni hadithi imesikilika kwa Mtume kwa sababu tuna ushahidi walioisikia kutoka kwa Mtume. Na vile vile ahkam za tajwidi ni hivyo hivyo. Ukifungua vitabu vya tajwidi ambavyo ni vitabu vya qiraat, hakuna kitabu hata kimoja cha qiraat kinaanza isipokuwa mwenye mtunzi wa kile kitabu anataja namna aliyasoma haya yenye anataka kuandika kitabu chake kufika kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Vitabu vyote vya qiraat vyote vyenye kwenye biblioteke za Kiislamu, ukifungua kule mwanzo utakutana na kwambia bayanul asanidi allati addat ilayya hadhihi alqiraa, kubainisha isnad, yani mlolongo wa watu gisi ulienda unafatana kwa gisi haya maneno yenye nataka kuwatajeni nilivyoyapata. Anasema bana, haya maneno ambayo nakwambieni humu ndani niliyasoma yote mwanzo mpaka mwisho kwa shekhi wangu fulani, na aliyasoma kwa shekhi wake fulani, na aliyasoma kwa shekhi wake fulani, mpaka kufika kwa sahaba, mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Kwa hiyo hakuna tofauti ya namna vitabu vya hadithi vinavyopokea halali na haram na gisi vitabu vya qiraati vinavyopokea ahkam za tajwid, mamoja kabisa. Falidhalika nguvu yenye iko navyo vile vitabu vya hadithi ndio nguvu vile vile vitabu vya tajwidi iko navyo. Falidhalika ni ilmu lazima watu wakisoma wajue kama ni maneno yanatoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana panapokuja mathalan watu wanatuambia sasa, kwa nini msirahisishie wanafunzi hawajui Kiarabu, hawasikii maana ya Qur'ani? Kwa nini mnaika mnawasumbua juu ya ghunna, juu ya mada, juu ya nini? Simbiwatolee iwe tu mtu anasoma Qur'ani mwanzo mpaka mwisho asahau, mumpe pointi aende, inatosha. Tunaambia tungelikuwa tuko na uwezo wa kufanya hivyo tungefanya, lakini yani yalipokelewa kwa Mtume, sisi hatuna uwezo wa kuyavuta. Mkushasikia hii ni sawa sawa. Kwa nini bwana umwambie mtu akitaka kuswali lazima aanze atawadhe, aelekee qibla, avae nguo za kumwenea? Simwache tu mtu mrahisishia swali kwa hali yake. Tuambia kweli kiakili tunakubali ndio hivyo, lakini sasa nani kuna huyo uwezo? Hatuna uwezo, ni sheria, hatuna uwezo wa kuibadilisha. Wazi, falazim tujue hivyo. Idha nasema tibqan lima talaqahu almuslimuna an rasulillah. Hii elimu ya tajwidi inasomwa kama jinsi ilivyopokelewa na Waislamu kutoka kwa Mtume, rehema na amani ziwe juu yake. Tayeb, tunajua kama Qur'ani tukufu imetoka kwa nani? Allahu jalla jalaluhu. Qur'ani imetoka kwa Allah jalla jalaluhu, sawa. Yani yeye ndo wa kwanza aliisoma, kisha akaimwambia nani? Jibril alayhi salam. Kuna baadhi ya mishafu ya Libya walikuwa wanaandika Qur'ani imetoka kwa Mtume na Mtume ameichukua kwa Jibril na Jibril ameichukua kwenye Lauhul Mahfudh. Ili ni kosa katika itikadi, kwa sababu Jibril hana uwezo wa kufika kwenye Lauhul Mahfudh. Taarifu, unajua Lauhul Mahfudh ni kitabu kikubwa cha Allah, kimo ndani yake maneno yake anayatoa hebu kadiri anavyotaka jalla jalaluhu. Miongoni mwa vilivyokuwa katika lauh, viko katika Lauhul Mahfudh ni Qur'ani, kwa dalili ya Qur'an, bal huwa Qur'anun majid fi lawhin mahfudh. Pamoja kwenye Lauhul Mahfudh maneno ya Mwenyezi Mungu mengi, makadara ya Allah, vitu vingi vya Allah jalla jalaluhu. Miongoni mwa vilivyokuwa ndani ni Qur'an. Jibril hana uwezo wa kufika kwenye Lauhul Mahfudh, sawa, wa inma Allah jalla jalaluhu yeye kwenye yeye anaifikia Lauhul Mahfudh. Kwa hiyo Qur'ani Jibril alitoa kwa Allah, bi maana alimsikia Allah anavyoisoma, na Jibril akaja kumteremshia Mtume sallallahu alayhi wasallam, an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akaipokea kutoka kwa Jibril.
Sallallahu
Yani hapa kila mmoja miongoni mwa huyu alisikia kwa mwenzake. Mtume alisikia Qur'ani kwa Jibril na Jibril alisikia Qur'ani yote kwa Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alayhi wasallam hapa akawafundisha masahaba ambao ni wengi, hawana idadi. Hapa chini tunakuwa tunakuja nini? As-sahaba. Au tunasema nini? As-sahaba. Ni wengi wenye hawana idadi, wengi hawana idadi. Masahaba wengi sana wenye hawana idadi, wote walisikia Qur'ani kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na masahaba na wenyewe wakawafundisha wa chini yao ambao tunaita ni matabi'i, waliofuata masahaba. Unasikia? Attabi'un, waliofuata masahaba. Hao waliofuata masahaba wenyewe walisikia Qur'ani kwa mtume, kwa masahaba ambao walisoma kwa mtume mwanzo mpaka mwisho, na hao wakaenda wanafundisha wa chini yao, na hao wakaenda wanafundisha wa chini yao mpaka jinsi ikafika kwa wakati wetu.
radiyallahu anhu
Tabaka zilizokuwa nyingi, tabaka an tabaka, tabaka an tabaka, tabaka an tabaka, sawa. Na Kila mmoja anaenda anamfundisha mwenzake kama jinsi alivyofanya nini, alivyosoma. Ndio maana pakawa mustalah leo katika elimu ya Qur'an, ambayo katika elimu ya Qur'an na elimu ya hadithi wako na mustalah wanaita ni nini? Ijaza. Na maana ya ijaza ni shahada ambayo mwalimu anaimwandikia mwanafunzi wake baada ya kuhakikisha mwalimu kama mwanafunzi wangu hichi chenye amenisomea amekisoma vizuri na amekielewa vizuri kama jinsi na mimi nikisoma kwa nani? Kwa mwalimu wangu, sawa. Kisha anamwandikia kwa isnad, anakuwa anajua alisoma kwa nani na yeye alisoma kwa nani mpaka kufika kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Idan watu wa Qur'an wanatumikisha uslubu wa ijaza na wanavyuoni wa hadithi pia wanatumikisha uslubu wa nini? Uslubu wa ijaza kwa ajili ya kuhifadhi ile neno ambalo amekwambia hapa chini, tibqan lima talaqahu almuslimun, kuambatana na jinsi walivyopokea Qur'ani Waislamu kutoka kwa nani? Kwa Mtume, rehma na amani ziwe juu yake. Bi maana kwamba sio maneno tu yanayosema, ni maneno yako na uhakika kwenye ijaza. Tukiangalia kwenye ijaza zetu tunaona majina jinsi yanavyofuatana kwa hizo tabaka zote. Mashi. Swali la pili, tab taarifu tumeelewa vizuri. Twende nukta ya pili. Ma thamaratu ilmi tajwid, ni ipi, ni yapi matunda ya elimu ya tajwidi? Yani mtu anapata mtu matunda gani akijua elimu ya tajwidi? Ati thamaratu ilmi tajwidi sawnu lisani, ni kuuchunga ulimi, anil khata'i fi kitabillahi azza wa jalla, ili usikosei, usifanye makosa katika kitabu cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sawnu lisani, tajwidi inatufanya tuuchunge ulimi, anil khata'i, usifanye makosa, fi kitabillahi azza wa jalla, kwenye kitabu cha Mwenyezi Mungu mtukufu. Tayib, ma faidatu ilmi tajwid, faida yake nayo ni nini? Yani utakuwa unapata nini baada ya kuchunga ya kuhakikisha hayo, unafaidika nini? Tayib, kabla ya kuhamia kwenye hili, tunafika tunaelewa daruria kwamba mtu ambaye hajui tajwidi atafanya nini? Mwenye akisoma Qur'ani bila tajwidi atafanya makosa kwenye kitabu cha Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata sauti yake ikiwa ni nzuri. Tayib, ma faidatu ilmi tajwid, ni ipi faida ya elimu ya tajwidi? Faida yake ni nini? Muislamu kama Muislamu ananufaika kwayo aje? Anapata nayo je faida? Eti faidatuhu alfawzu biridai llahi ta'ala, ni kufaulu kwa kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Wa hadha sahih. Kwa sababu gani? Kwa sababu ikiwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alisomesha Qur'ani kwa mfumo wa tajwid kama gisi maswahaba na wenyewe walipokea hivyo na wakawasomesha wa baada yao na wakawasomesha wa baada yao na wakawasomesha wa baada yao, ina maana kwamba hichi kisomo ndio anachokiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala. Yani leo kituletea suala ni kisomo gani, ni aina gani ya kisomo anayoiridhia Allah Subhanahu wa Ta'ala kitabu chake cha Qur'ani kisome kwacho, jibu litakuwa ni kuisoma Qur'ani kwa tajwidi. Kwa sababu gani? Kwa sababu ndio hivyo Mtume alivyosoma, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hawezi kuwasomesha watu kitu cha kimridhishi Allah subhanahu, na kukhalifu manhaji ya Mtume katika kisomo, bimaana unaenda katika yale yasiyomridhisha Allah subhanahu wa ta'ala, na ukifanya kile ambacho akimridhishi Allah subhanahu wa ta'ala unakuwa hujapatia. Walidhalika tunashangaa mtu leo anatuambia inawezekana upendezeshe sauti yako, wanaitwa watu wa makamati. Hiyo elimu wanaifanyia tarwij sana sokoni. Tarwiji ni nini? Publicity kubwa sana sokoni. Lazima msome kwa makamati. Kule kuna Burundi kuna mashekhe wa makamati. Mimi pako mtu aliniuliza hivi, hatuhitaji si makamati shekh, ujue sauti ya hivi, upande hivi na ushuke hivi, na hii ni makama ya hivi na hii makama ya hivi, na wanajuzisha kwa sababu ya makamati kukhalifu ahkam za tajwid. Wakati unaweza kukota mada ya haraka mbili ukaikota haraka nne, mada ya haraka nne ukaikota haraka nane. Hata baadhi ya vijana wetu tunaona kwenye musabaka mpaka nashtuka, huyu anamsomeaga mwalimu wake murajaa. Yaani mtu anakuja na kokota malaika haraka 10 shekh, eti kwa sababu apendezeshe sauti. Na mimi najuaza sauti hapa kwenye musabaka iko na pointi 5, tajwidi iko na pointi 25, anakimbilia apate 5 omwe ahombe 25. Mimi sielewi sababu. Yaani mtu anaambia inna Allaha wa malaikatahu yusallu, haraka 10 kwa wajhu gani li jambo litajuzu? Wajhu gani li jambo litajuzu? Umeshasikia? Au unasikia mtu mwingine anatusali sana ni mama, alhamdulillahi rabbil alamin. Tena jua walize watu nyuma, alamin shekh, na kutwa haraka mbili kwa maimamu wote shekh, lakini alamin imepiga haraka 8. Kwa wajhu gani? Ila shaka kwamba Ni kuleta maqam kwenye Qur'ani ina khalif yaliyopokelewa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Anafikiri tu kwamba ni sawa kwa sababu watu wanaridhia nyuma. Hivi qiraa la turdi Allah ta'ala, hakimridhishi Mwenyezi Mungu. Sawa? Na hata mtu hivyo tukiona atushtuki na kisomo chake wala atumpitisha hata mbele atusomee, hata kama ana uwezo wa kugusa nyoyo za watu. Kwa sababu gani? Lazima watu waangalie yenye anamridhisha Allah, sio yenye anawaridhisha binadamu. Ukishasikia anakuambia lazima mfanye repetition msome kama hao, kumbe unashtukia tu juu ya sauti zao. Lakini je, hichi kisomo kinamridhisha Allah? Na imekuwa leo watu wanashtukia visomo vya watu kwa sauti zao. Ina kwa sauti zao. Tulikuwa tunasomea baadhi ya mashekhe zetu Qur'ani haram, ndani ya Masjidul Haram Makka, msikiti mtukufu wa Makka, mbele ya Al-Kaaba ya Allah. Wanakeraika sana tunaposwali magharibi kutokana na visomo vya maimamu. Kwa sababu gani? Maalum, yani haram ya Makka hawajali tajwidi kwa chochote. Ibra kwa nini? Sauti nzuri. Mpitie imamu mwenye sauti nzuri, hata kama hukumu za tajwidi anazikanyaga. Falidhalika yote ni katika nini? Katika makosa yako lazima akosolewe. Na imamu wa Makka anasoma hivi, imamu wa Makka ndio nini? Yeye alisoma kwa Abdullah ibn Abbas, imamu wa Makka alisoma kwa Zaid ibn Thabit. Hapana. Hawa masahaba wa Mtume ndio wako na tazkia, lakini imamu wa Makka na wapi na wapi akikhalif yale ambayo maimamu waliandika katika vitabu vyao pembeni, si sahihi kisomo chake, na akiwafiki, naam, hadha huwa. Naam.
Nitaka kuulizia hapa kwenye fadila za tauhid. Wengine wanasikia sema alfawzu bidarain. Sasa.
La, alfawzu biridha Allah ta'ala fi ad-darain, kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala katika nyumba mbili, nyumba ya dunia na nyumba ya akhira. Yani maana yake nini? Unapata, unaridhiwa na Allah duniani na akhira. Bi maana kisomo cha Qur'ani ambacho kinamfurahisha Mwenyezi Mungu na mtume wake ni chenye kiko na tajwid. Yani hiyo ndio fikra inabidi tuwafundishe watu, watoe fikra kiakili kwamba msomaji mzuri ni yule mwenye yumattit, anasoma Qur'ani hata kama anaipitisha mapua, wanafikiri kama ndio msomaji mkuu. Masha Allah. Ha? Naam. Bali mimi namjua imamu katika maimamu, wallahi alazim, maddul munfasil anaikokota haraka karibuni 10, alafu anakuja kwenye muttasil anaikokota haraka moja au moja na nusu. Mtu anampigia makofi, msomaji mkubwa bwana. Wallahi sheikh, kwa sababu ya nini? Ujinga uliotanda. Falidhalika pana ilmu inapokosekana ujinga ukatanda, inaonekana mjinga ndo mtu hatari. Kama gisi tunaona tukiona stati za watu, hata baadhi ya wasomaji wa Qur'ani katika wanafunzi, katika ndugu zetu, taban sote ni wanafunzi. Unaona stati yake, kwa sababu ukitaka kuona kitu kinamwathiri mtu, angalia mbele ana post, ndio utaona vitu vinamwathiri mtu. Kila siku posti zake ni za watu wa sauti za huyu jamaa ameshakwenda, huyu ameathirika, huenda anatamani awe mfano wa huyo. Haya, shekhe mkuu wa maqamat. Wengine wakamwambia tu ni bulbul wa Qur'ani. Unajua bulbul ni ile ndege yenye sauti nzuri, kwa bulbul wa Qur'ani. Hichi kitu hatuna nacho sisi, hichi kitu hatuna nacho shekhe. Idhan Uislamu kule ukataza sauti nzuri kwenye Qur'ani, la, inahitajika na ni kitu kizuri na kinapendeza Allah, lakini kwa sharti yake taban. Sawa, kwa sharti yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsifia Abu Musa al-Ash'ari kwa sauti yake nzuri. Lakini huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ndiye aliwafundisha maswahaba maelfu na maelfu ya maswahaba Qur'ani ya tajwid. Haiwezekani kiakili amsifie mtu mwenye alisoma sauti nzuri akazikanyaga hukumu za tajwid. Kumbe kusanya dalili Sheikh. Wewe unachukua dalili moja afu unakataa dalili zingine. Mtume anamwambia Abu Musa al-Ash'ari, laqad utita mizmaran min mazamiri ali Daud. Umepewa sauti nzuri kama sauti nzuri alikuwa nazo watu wa Daud. Maalum kwamba Nabiiullah Daud alikuwa na sauti nzuri anapoisoma Zabur. Kiasi kwamba kwa sauti zake nzuri ndege zikipita kwenye kwa anasoma Zabur zinasimama hapo hapo. Zinasoma pamoja naye, zinaradid pamoja naye. Na subhanallah, katika viumbe Allah vya Allah vina sauti nzuri ni ndege. Yani ndege zina sauti nzuri. Kwa hiyo lakini Nabiullahi Daudi na watu zake walikuwa wamejaliwa sauti nzuri kuliko hata ndege, kiasi kwamba wanazishughulisha ndege, zinaacha shughuli zao, zinawasikiliza kwenye Zaburi. Mashi hadha imethibiti kwamba Abu Musa al-Ash'ari Mwenyezi Mungu alimjalia sauti nzuri kama watu wa Daud. Akwambia hii ni dalili ya kuonyesha kwamba na sisi tutoe yale yenye Allah ametupa katika sauti njema. Naam, ala ras wal ain, mimi nakubali dalili sahihi, lakini pia kuna dalili nyingine ambao maimam maelfu na maelfu ya maimam wanapokea visomo vya masahaba walisoma kwa Mtume vinaheshimu tajwid. Haiko maaqul, habiingiki akili kwamba Mtume asifu sauti nzuri, mtu mwenyewe anakanyaga hizi hukumu. Kumbe Abu Musa al-Ash'ari alijaaliwa sauti nzuri pamoja na kuheshimu nini? Ahkam za tajwid. Na sisi ndio tunasema soma kwa sauti nzuri uheshimu ahkam za tajwid. Sio sauti kwenye inakuja utukokote al-alamin, ukote haraka nane.
Wakati ni haraka mbili juu ya sauti nzuri haikubaliki, wala sio mizmaran min mazamiri ali Daud. Kwa mwenye anataka kupata radhi za Allah subhanahu wa ta'ala ajihimize na ahkamu tajwid, kwa kuwa hukumu za tajwid ndio kisomo ambacho kinamridhisha Allah subhanahu wa ta'ala. Baada hapo tunakwenda kwenye swali la kufuata, ma hukmu taallumi tajwid, ni ipi hukumu ya kusoma ilmu ya tajwid? Je, kuisoma ilmu ya tajwid ni wajibu kama swala, ili tuseme mwenye kuiacha kusoma ilmu ya tajwid ampata dhambi? Yani mwenye hakusoma ilmu ya tajwid anapata madhambi mbele ya Allah, kama gisi mwenye hakuswali mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala athim anapata madhambi. Au ni sunna, ni kitu kinapendeza, mtu akikifanya akisoma ilmu ya tajwid anapata thawabu, na vile vile akikiacha halaumiki. Sawa. Hukumu yake ni nini? Akasema hukmu taallumi tajwidi, hukumu ya kuisoma ilmu ya tajwidi tunaigawa kwenye vipengele viwili. Kipengele cha kwanza, ilmu tajwidi nadhari, kusoma ilmu ya tajwidi kwa kutazama masala yake, kama gisi tunavyofanya hivi kwenye kitabu. Unachukua kitabu ambacho kinataja tarqiq, tafkhim, ghunna, iqlab, idhhar, nini na nini, kusoma hivyo vitu. Anasema hukmu tajwidi nadhari, kuisoma ilmu ya tajwidi kwa kutizama masala zake kwenye vitabu kama gisi tunavyofanya. Ai ma'rifatu qawaidihi, kujua misingi ya tajwidi, wa ahkamihi, na hukmu za tajwidi nadhariyan, kwa kutizama masala zake, iqlab, ikhfa, idgham. Sawa. Anasema fahadha hukmuhu. Na taban unajua hii aina ya kwanza tunasema hapa wakati wa mtume haikuwepo. Juu yani masahaba wa mtume hakuna fasi kwenye tunasikia walisoma wakaikoa wakafundisha hii ni iqlab, hii ni idhhar, hii ni nini, walinama la, havikuwepo an-nadhari, kusoma kwa kutazama. Anasema fahadha hukmuhu fardhu kifayatin, anasema hii hukumu yake ni faradhi ya kutosheleza ala al-ummati al-islamia, kwa umma wa nini? Kwa umma wa Kiislamu. Bimaana kwamba umma wa Kiislamu wote, mfano kama hapa kwetu Burundi, ikiwa Waislamu wote wa Burundi hakuna hata Muislamu mmoja alisoma tajwidi, wote wanapata madhambi. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunakuwa tuko maiti kwenye hii ilmu, na Qur'ani itasomwa kwa makosa juu ya ilmu hakuna. Lakini pakiwa watu wawili, watatu, wanne, watano, 10, 20 katika umma wakajitolea wakaisoma hii ilmu, wanakuwa wametosheleza wale wengine. Wale wengine wote hawatopata madhambi kwa sababu pako watu fulani wamefanya nini? Wamewatoshelezea ilmu. Na hiyo ndio maana ya fardhu kifayati, faradhi ya kutosheleza ni ile ambayo baadhi ya watu wakiifanya inawatosheleza watu wengine, sio lazima sisi wote tuifanye, na wote wakiiacha wanapata madhambi kwa ujumla. Kwa hiyo kuisoma ilmu ya tajwidi nadhariyan ni faradhu kifayati katika umma wa Kiislamu, pakiwa baadhi ya watu wakiisoma wanatoshelezea wengine, na wakiiacha wote watapata dhambi.
Naam, kuna kipimo cha kisheria ambacho tunaweka kwenye kupimia hiyo baadhi ya watu kwenye idadi au?
La, hakuna kipimo cha kisheria baadhi ya watu, lakini kwa kiwango cha kutosheleza. Tuseme palisoma mtu mmoja na yuko Muyinga, taiba watu wa Bujumbura wakiwa na mushkila watakuwaje? Kwa hiyo kiasi cha kutosha. Yani Bujumbura tuko na mtu akiwa Warumonge wako na mtu, wakule wako na mtu, kutokana na ittisaa ya umma. Idhan hiyo ni hukumu ya tajwidi nadhariyan, kutizama masala zake. Lakini b at-tajwidu al-amali, tajwidi ya amal, ya vitendo, tajwidi ya amal maana yake ukisoma Qur'ani uitumikishe tajwid. Je, ni lazima wala sio lazima? Kuisoma tajwid kama kuangalia tumeshajua hukumu yake, lakini kuisoma tajwid wakati uko unaisoma Qur'ani uifuatie. Akasema amma tajwidu al-amali, ama tajwidi ya kuitekeleza, kuipratike uko unasoma Qur'ani, wa huwa nutqu al-Qur'ani al-Karim, nayo ni kuitamka Qur'ani iliyokuwa tukufu, an-nutqa sahiha, kuitamka kuliko kuwa sahihi, kama nataqahu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, kama alivyoitamka Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Fahadha hukmuhu fardhu ainin ala kulli muslim, hii hukmu yake ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Hukmuhu fardhu aini, hukmu yake ni faradhi ya lazima kwa kila Muislamu. Yani kila Muislamu akitaka kusoma Qur'ani ni lazima aisome Qur'ani. Kwa nini? Kwa tajwidi, kama jinsi alivyoisoma Mtume rehma na amani ziwe juu lake. Lakini akasema biqadri ma yastati'u, kwa kiwango anachokiweza. Hili neno ni muhimu sana. Juu simwambie Muislamu amesilimu leo, ameshafikisha umri wa miaka 50, ameshazeeka, eti akija soma suratul Fatiha aitamke kama jinsi Mtume aliitamka. Ma yatayassar, Kuna saa haviwezi. Kumbe Muislamu ni lazima asome Qur'ani kwa tajwidi kwa kadiri ya uwezo wake. Kile kinachozidi uwezo wake basi, la yukallifu Allahu nafsan illa wusaha, Mwenyezi Mungu haikalifishi nafsi isipokuwa inachokiweza. Lakini ikiwa mtu ana uwezo kusoma Qur'ani kwa tajwidi akakhalifu tajwidi juu apendezeshe sauti, tunasema anapata nini? Dhambi, kwa sababu ni lazima isome Qur'ani kama jinsi inavyotaka. Qala wadhalika liqaulihi ta'ala, na hayo dalili yake. Kama unaposema kitu kwamba ni wajibu lazima useme dalili. Dalili yake ni kwamba Allah amesema warattilil qur'ana tartila, na maana ya hii aya kama jinsi wanavyosema wafasiri wa Qur'ani ni kuisoma Qur'ani kwa upole na kuhakikisha herufu zake. Maana kuisoma kwa upole na kuhakikisha herufu zake maana yake ni tajwid, kwa kuwa utahakikisha herufu zake aje bila kuitamka nutqi iliyo matamshi yaliyokuwa sahihi. Warattilil qur'ana tartila, na uisome Qur'ani kwa upole hali ya kuwa uko na hakikisha herufu zake. At-tartil ni tahqiqul huruf, kuhakikisha herufu kama ilivyokuwa. Tayib. Qala ta'ala warattilil qur'ana tartila fakaifa nurattilu al-qur'ana al-karim. Ikiwa kama Mwenyezi Mungu ametuamrisha tusome Qur'ani kwa tartil, tutaisoma aje tartil? Akasema ittafaqa ulamau at-tajwid wal qira'at, wameafikiana wanavyoni wa tajwidi na qiraat, wa aimmatul ada, na wanavyoni wanaojihimiza na masala ya ada, kutekeleza hukumu za Qur'ani, ala anna al-Qur'ana al-karima, kwamba Qur'ani tukufu yajibu, ni lazima, an yutla, isomwe, bikaifiyatin makhsusa, kwa mfumo maalum, kwa namna khasa, kama unzila ala nabii sallallahu alayhi wasallam, kama ilivyoteremshwa kwa mtume rehma na amani ziwe juu lake, wa kama talaqahu anhu aljammu alghafir, na kama gisi walivyoipokea kwake kundi likubwa. Aljammu alghafir ni kundi likubwa, min as-sahbi alkiram, katika masahaba watukufu radiyallahu anhum, Mwenyezi Mungu awaridhie. Walaqanuhu liman ba'dahum, na masahaba wakaiwafundisha waliokuja baada yao, ila an wasala ilaina, mpaka gisi hivi Qur'ani ikatufikia leo kwa hiyo sifa iliyokuwa maalum. Kwa hiyo kujilazimisha na hii sifa ambayo masahaba walipokea kwa hiyo Qur'ani kutoka kwa mtume mpaka ikatufikia sisi, ndio unakuwa umetekeleza amri ya Allah ambayo inasema aje, warattilil qur'ana tartila. Kwa utapoulizwa tartili ya Qur'ani ni nini, ni kuisoma Qur'ani kwa ile sifa ambayo imethibiti kwa maswahaba waliipokea mpaka wakatufikishia nayo kutoka kwa mtume sallallahu alayhi wasallam. Naam.
Nilikuwa nauliza kuhusiana na wale ambao wanafanya muraja. Watu tulikuwa ukitazama wengi wetu kufanya muraja mwezi mmoja pale watu wanasoma kisomo cha
Hata kisomo cha mbio mbio kinaweza kaingia katika tartil. Tartil sio hasa kwa kisomo kisichokuwa mbio mbio, na ndio maana hapa tutafanya tarjih kwenye kitabu chetu kwamba maratib za kusoma Qur'ani ni tatu, wala sio kama gisi mashekhe wa Kimasri wanasema maratibu ine, kwa sababu ukisema ni maratibu ine ukasema na tartil ni martaba ya ine, idhan mwenye amesoma kinyume na tartil utamtoa kwenye tartil, maana yake utamtoa kwenye amri ya Allah. Yani mwenye amesoma hadri ya kusoma tartil na Allah ameamrisha tartil, wa huwa laysa bisahih. Ndio maana Imam Ibn al-Jazari rahimahullah kwenye kitabu chake kikubwa An-Nashru fil Qira'at al-Ashr, ambacho daraja hicho kitabu ni kama Sahihu al-Bukhari kwa wanavyoni wa hadith. Daraja Sahihu al-Bukhari kwa wanavyoni wa hadith ni sawasawa na daraja ya An-Nashru fil Qira'at al-Ashr kwa wanavyoni wa qira'at. Alirajih kwenye kitabu chake kwamba Qur'an inasomwa kwa maratib tatu, na hizo martaba tatu zote zinaingia kwenye tartil, sawa? Wala tartil sio martaba nne. Falidhalika yale ambayo tuliyasoma kwenye vitabu vya mashekhe zetu wa Masri, Allah awalipe kheri, katika kusema kwamba tartil ni martaba nne tofauti na martaba zingine si sahihi. Tayeb, itatujia huko chini kwa urefu wake. Tayeb, wa hadhihi alkayfiyya, mtu akija anatuuliza sasa ni huyo mfumo mnasema masahaba waliopokea wa Qur'ani kutoka kwa mtume ukatufikia sisi ni mfumo gani? Hiya anasema wa hadhihi alkayfiyya, na huyo mfumo hiya ni huyu tajwidu kalimatihi, kuyasoma vizuri maneno ya Qur'ani, wa taqwimu makhariji hurufihi, na kuhakikisha matokeo ya herufi yametoka kwenye nafasi yake sahihi. Khaun unaitoa kwenye nafasi yake, hamza unaitoa kwenye nafasi yake, raun unaitoa kwenye nafasi yake. Wa tahsinu adaihi, na unahakikisha kwamba adai yake kutekeleza kwa Qur'ani kumetoka vizuri, unaitekeleza muradi wake utoke vizuri. Na hapa katika tahsinu adaihi panaingia kusimama vizuri Kuanza vizuri na kusimama vizuri, kwa kuwa unafikisha maana ya Allah kama alivyoitaka. Ama ule alitusomea mathalan msikitini, ya ayyuhalladhina amanu la taqrabu sala, hakutufikishia maana ya Allah kama anavyoitaka. Juu Mungu hakutaka katika hiyo aya kuwakimbiza watu wasiswali wala kuwaharamishia watu wasisali, kama gisa amesema la taqrabu zina, la taqrabu zina, Allah amekusudia kuwakimbiza watu wasisogelee zina, lakini la taqrabu sala Mungu hakutaka hii maana, alikusudia la taqrabu salata wa antum sukara, msisogelee swala hali ya kuwa mko walevi. Kwa hiyo mlevi asisogelee swala, sawa, asubiri mpaka pombe sasa zitaruka ndio aje aswali. Ndio maana ya Allah. Kwa hiyo hakutekeleza ada ya Qur'ani. Kumbe yote anaingia katika tajwidi kwamba masahaba wa Mtume walikuwa hawasimami isipokuwa kwenye maana inakamilika, ili watufikishie maana ya Allah alifanya nini aliyoitaka. Qala bi'ita'i kulli harfin haqqah, kwa kuipa kila herufu haki yake, wa mustahaqahu, na kile inachostahiki, min al-itqan, katika kuboresha, watartili walihsan, na kuisoma vizuri na kuipendezesha. Wa hiya almuradatu biqauli llahi ta'ala, na ndiyo maksudio ya kauli ya Mwenyezi Mungu mtukufu, warattilil qur'ana tartila, na uisome Qur'ani kwa tartil, na umeelewa maana ya tartili ni nini kwa ufafanuo uliotangulia hapo mbele. Naam. Insha Allah kwa leo tutaishia katika hii taarifu, mara akuja insha Allah tutaendelea yanayofuata biidhnillah ta'ala. Kama kuna mtu mwenye kuwa na sala katika iliyotangulia.
Tafadhali. Je, itajuzu kusalia nyuma ya mtu kama huyo maadaama shanasihiwa aliyakuwa anakataa, aliyakuwa anaivuruga Qur'an, Sheikh, anaikoroga
Naam. Inajuzu kusali nyuma imam ambaye anaangusha hukumu za tajwid. Inajuzu kusali nyuma imam ambaye anaangusha hukumu za tajwid.
na maana yake anaivunja.
Tayeb, na taban. Hala vile tunazungumza. Ikiwa kwamba kuvunja kwake hukumu ya tajwid unasababisha kubadilisha maana. Ikiwa kwamba kuvunja kwake hukumu za tajwid kunasababisha kugeuza maana. Hukumu za tajwid wakati tunapoziacha, ima zigeuze maana au zisigeuzi maana, lakini zinaharibu uzuri wa kisomo. Zikiwa zinageuza maana, haijuzu kusali nyuma ya huyu mtu. Haijuzu kusali, amebadilisha Qur'ani, sawa? Haijuzu kusali nyuma ya huyu mtu. Tayib, illa kwa dharura, kama hakuna mjuzi isipokuwa ni yeye, sawa? Walidhalika kwetu ni vigumu, tukienda tunakutana msikitini, imamu yuko na hii hali, eti tufike tunahukumiwa Uislamu umefanya haramu kusali nyuma yake. Hapo inataka kazi ndefu, tujue je, pako msikitini wenye wanamshinda, je, sio hali ya dharura, je ni nini? Hii ni hali ndefu, lakini sisi tunasema hali ya umum, tunasema kwa ujumla. Yani kuna watu tunapofatwa kitu tunataka tuilazimishe kwa mtu. Wako tofauti ya kutoa hukumu na kuilazimisha hii hukumu kwa mtu, sawa? Walidhalika imamu akiwa hali yake ni kama hii, haijuzu kuswali nyuma yake, wala haijuzu kumfanye kuwa imamu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anaigeuza maana yenye Allah ametaka. Kama mfano huyu imamu ameelewesha kwamba maana ya Allah ni kuwakataza watu wasisali, na sio hali ilivyokuwa hivi. Ai, imamu anakuja Mbakara anasoma inna Allaha la yastahi, hakika Mwenyezi Mungu hana aibu. Amemtukana Mwenyezi Mungu. Haifai kusali nyuma ya huyu mtu. Umekushasikia? Sawa, haifai kusali nyuma ya huyu mtu. Lakini je, kila mtu tunaona anaswali hivyo hukumu inamthibitikia? La, inawezekana kuwa msikitini kwake ndio anawashinda wote elimu. Sawa, idhani ni masala nyingine. Lakini Waislamu inabidi wajitahidi watafute imamu mwenye aingie katika makosa. Ama mwenye anafanya aina ya pili, mwenye anafanya makosa ya tajwidi ambayo hayabadilishi maana, lakini anakitoa kisomo kwenye uzuri wake, inajuzu kusali nyuma yake, lakini anakuwa na aibu katika kisomo chake. Na aula tusimpitishi mbele kutosalisha mtu mwenye yuko na nini na aibu katika kisomo chake. Naam.
Ima niko nauliza binafsi mimi namjua mtu kama huyo na najua kwa kwenye kumshinda, lakini amepasishwa yeye kwa maslahi viongozi ambao najua.
Ndiyo. Naam. Naam. Idhan wenye walifanya makosa ni wale waliompasisha.
Je, mimi binafsi sio maamuma,
Kama una uwezo wewe usiswali nyuma yake. Naam, usiswali nyuma yake.
lakini najua maana huyo anakosea, msali nyuma yake.
Naam, kama anakosa naam, lakini usilete fitna kati ya Waislamu.
Naam, lakini sina makosa.
Hii ukiacha kuswali nyuma yake uache. Kama unajua na ukaswali nyuma yake unapata makosa wewe. Akidi ukiswali nyuma ya mtu unajua kwamba anasoma Qur'ani anageuza maana ya Allah na unavijua wewe, unapata makosa, unapata dhambi taban. Naam. Na ikiwa hiyo ni kwenye suratul Fatiha hauna swala. Ukiwa ni kwenye suratul Fatiha na swala yako batil, sawa. Lakini ikiwa ni kwenye sura zingine unapata madhambi, swala yako ni sahihi.
Mfano sheikh.
Walidhalika usilete fitna katika Waislamu, lakini nenda kwa kiongozi umwambie vizuri, umueleweshe, elewa, mbadilishe huyu mtu.
Mfano kwa sheikh.
Acha fursa na wengine.
Nilikuwa naulizia hapo, sasa hivi kuna mkosoa aache na mwongozi hataki kumbadilisha. Na wewe labda uko na wadhifa kwenye huyo msikiti, sasa inakuwa
Jitoe katika huyo wadhifa ambao hauheshimu mipaka ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, nenda katika wadhifa mwingine, lakini usilete fitna kati ya Waislamu. Yaani usibabishi masala mpaka Waislamu wakapigana juu ya hilo jambo. Kweli ni jambo libaya, lakini uzito wa kitu unaangalia. Na si Muislamu tuko na kaida kwenye ilmu inasema irtikabu akhaffi dararaini, kukubali madhara madogo katika madhara mawili. Tuko na madhara mawili yanagongana, tunakubali madhara madogo juu tuondoe madhara makubwa. Hawa Waislamu wetu ni vichwa vigumu, umekwisha sikia. Ukienda unaambia maneno imamu wetu ajui na hivi na hivi na hivi na hivi, patakuwa kundi mbili. Hizi kundi mbili zitagongana, zitapigana. Kumbe kuwapiganisha Waislamu ni madhara makubwa kuliko ni kumvumilia imamu mwenye anakosea kwenye sio suratul Fatiha. Sawa? Idhan hadha. Lakini muombe Mwenyezi Mungu alainishe paje viongozi ambao wanafanya nini? Wanaelewa ile jambo waligeuze insha Allah. Lakini ukiwa kuna uwezo wa kuligeuza wewe fanya. Hauna uwezo. Ishkali ya Uislamu ni nini? Yaani Muislamu mwenyewe kule hana nguvu, anataka akosee mambo ambayo yanapaswa kuwa kiongozi. La, Mungu akupa huyu uwezo. Yaani subiri na uvumilie Mwenyezi Mungu ageuze hali. Na kwa kusomesha watu wakielewa vitakuja. Naam.